Naye Ezra kuhani
Naye Ezra kuhani
akasimama juu ya mimbari ya mti.
akasimama juu ya mimbari ya miti. Mpe mic. Uliwahi kusikia kitu inaitwa mimbar kanisani?
Hapana.
Ukifika msikitini unapata mimbar, ndio mashekhe wanasimama juu yake wakitoa hotuba.
Aha.
Iko na stairs, inaitwa mimbar, jukwaa, yani kwenu inaitwa jukwaa.
Iko stairs. Wow.
Asante sana.
Hata nilikuwa nasikia kwa Biblia.
Lakini Biblia haijaandikwa jukwaa, imeandikwa nini?
Mimbari
Mimbari iko msikitini. Sasa ndugu yangu, haiko, sijaona.
haiko kanisani.
Twende baba, kwa nini imewekwa pale?
Haujatembelea kanisa.
Mimi nimeenda kanisani tena, tumealikwa tunaenda kuhubiri pale,
Sasa kama ni stairs, hata hiyo mimbari iko kwa kanisa, hiyo stairs.
ina hiyo stairs, lakini kawaida yake inakanga ndani ya msikiti.
Oh.
Haya, twende baba. Sikiza makusudio ya mimbari ni nini?
Haya, shwari kabisa. Akasimama juu ya mimbari ya mti
Akasimama juu ya mimbari ya miti,
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
iliwekwa kusudi ya ibada pale. Twende baba.
Na karibu naye wakasimama Matithia
Na karibu naye. Haya, Waislamu tunafanya practically. Hiyo ni Biblia. Tunafanya practically ibada ambayo tunafanya msikitini. Haya, umesema nani? Mativi akuja. Njoo babu. Haya, simama hapa Mativia, pande yangu ya kulia hapa.
na Shema
Shema, wapi Shema? Kuja, tunafanya simama. Anaya ndio huyu amekuja.
na Uria
Uria, wapi wa vijana wa Kiislamu? Haya, wa Uria wako wapi? Kuja babu.
na Hilkia na Maaseya
Na Hilkia na Masea. Masea hayuko, hapatikani.
mkono wake wa kuume,
Hii ni mkono wa kuume. Tunaanza na mkono wa kushoto.
na mkono wake wa kushoto
Simama hapa baba. Mkono wangu wa kushoto.
Pedaya na Mishaeli na Malkia, Hashumu
Pedaya, simama hapa. Mishaeli mteja. Malkia hayuko. Hashumu kuja, yuko hapa Hashumu. Ai! Simama hapa baba. Hashumu na Hashbadani hayuko.
na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Zakaria mteja na Muislamu.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra Ezra akakifungua machoni pa watu wote. Allahu akbar, Allahu akbar. Chuchumaeni kidogo. Allahu akbar. Mnachuchumaa tu. Hawa jilbab ruta. Allahu akbar, Allah. Hapo Ezra anakimu sala. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, twende baba.
Akakifungua
Akakifungua kitabu mbele ya macho yao,
watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
maana alikuwa mbele ya watu wote.
Na hapo alipokifungua,
Na hapo aliposema Allahu akbar, Allahu akbar,
qad qamati sala, qad qamati sala, watu wote walisimama.
twende baba, watu wote wakasimama. Sala hii ni kitabu cha Biblia, sio Qur'ani wala hadithi. Wote wakasimama. Ezra
Akamhimidi Bwana.
aka Mungu mkuu, Allahu akbar. Haya, Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alamin yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Nao watu wote wakaitika amin,
Amin. Na watu wote wakaitika amin,
pamoja kuinua mikono yao.
pamoja na kuinua mikono yao. Allahu akbar.
Kisha wakainama vichwa vyao,
Kisha samia Allahu liman hamida. Allahu akbar.
wakamsujudu
Fudu
Wakaabudu.
Wakaabudu. Allahu akbar. Wakamsujudia Mungu kifudifudi. Mpe Muriuki. Asante baba. Sala imeisha. Muriuki. Hiyo ni kitabu gani tunasoma?
Kitabu cha Nehemia.
Ambaye iko kwa kitabu gani? Iko kwa Qur'ani ama kwa Biblia?
Hii ni Biblia. Hii ni Biblia.
Muriuki.
Hii ni Biblia ya kawaida ama
Hiyo ni Biblia ya kawaida. Allahu akbar. Haki haiwezi potea. Haya Waislamu ndio kwa pande hii. Njoo babu nisalimie bana. Asante sana. Sisi sote ni viumbe vya Mungu bana. Mimi naitwa Ali na wewe?
Mimi naitwa Kamau.
Kamau. Asante sana. Kamau, karibu sana. Wewe ni mlima ndio hiyo.
Ni modo wa nyumba nene.
Mlima ndio hiyo. Haya.
Ukageithie mani. Kuhana atia?
Pande hii Waislamu, pande hii, pande hii.
Tũgĩikarĩre hau.
Salamu alaikum wazee.
Thũmũra hau.
Salimieni bana. Haya, pande hii. Wewe mchungaji.
Mchungaji
Mbona umetulia tulia tu?
amekalisha suti mbali.
Amekalisha tu hapa suti mwanangu. Haki ya Mungu, hiyo tisa ilikuwa mingi. Hebu mpe mic huyo ndugu yetu.
Muriuki
Muriuki, mpe Muriuki. Hiyo ni kitabu cha Biblia, sawa?
Muriuki anaye.
Hii ibada tumefanya hapa inapatikana ndani ya Biblia, sawa? Huko kanisani mnafanya hivyo?
Unajua Biblia kuna wengi wamebadilisha Biblia.
Oh, kumbe Biblia imebadilishwa badilishwa.
Kuna wale wamebadilisha Biblia.
Tutauliza hiyo swali, mchungaji yuko hapa. Kwa nini wanabadilisha badilisha kitabu cha Mungu?
Sio wachungaji wamebadilisha.
Umeelewa? Oh, nani amebadilisha? Usijali, karibu sana mchungaji. Muriuki, Biblia imebadilishwa badilishwa, sawa? Asante sana. Hiyo andiko uliwahi kusomewa kanisani na mchungaji? Hiyo andiko nimetoa kwa Biblia. Waislamu wanaabudu hivyo, na wewe Mkristo unafaa kuabudu hivyo, sawa? Umeelewa? Vile Waislamu wanaabudu, na wewe Mkristo unafaa kuabudu hivyo, sawa?
Jua kwa Biblia.
Ikiwa kwa Biblia. Lakini kama ni nje ya Biblia,
Kama ni nje ya Biblia siwezi kuabudu.
huwezi kuabudu. 22 baba Ufunuo 22:9.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 22.
Twende baba. Aya 9.
Hapo kwenye 9 ndio kifo cha mende.
Usijali baba.
Aya 22:9 hii hapa. Inasema hivi. Mstari wa 9, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni wako na wa ndugu zako manabii na wa wale.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Mpe maiki. Unashika maneno ya Biblia?
Mjoli ni nani?
Muriuki.
Mjoli ni
Mjoli maana yake ni mtumishi wa Mungu. Sawa? Ukisikia mjoli ni mtumishi wa Mungu au manabii ni watumishi wa Mungu, sawa? Umeelewa? Na Biblia inakuambia unashika maneno ya Biblia. Unashika maneno ya Biblia. Somea andiko vizuri, baba hajaelewa.
Haya, tunairudia tena. Hii hapa inasema hivi. Muriuki anashangaa leo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako, maana yake mtumishi wako,
na wa ndugu zako manabii
na wa ndugu zako wewe manabii, na wa wale
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Kitabu gani baba?
Kitabu hiki.
Kitabu inaitwaje?
Yani Biblia.
Kama unashika maneno ya Biblia,
Wamsujudie Mungu.
Muriuki, kama unashika maneno ya Biblia, Biblia inakuambia ufanye nini?
Msujudie Mungu.
Hiyo ni maneno yangu ama ya Biblia?
Hiyo ni ya Biblia.
Ukisujudu Mungu, watu watasema Muriuki amekuwa dini gani?
Ni watu wanasema sio ule anajisundu.
Nauliza swali Muriuki, kwani imeshika sana? Haya, mpe maji Muriuki, inaonekana imeshika sana. Mfungulie maji na mwekee chai.
Maji hapana.
Uwekewe chai basi Muriuki.
Hapana.
Ukisujudu ukaonekana na watu, watu watasema Muriuki dini yake ni gani?
Wanasema Waislamu ndio wanafanya hivi.
Muislamu. Biblia inakuambia uwe nani? Biblia inakuambia uwe nani? Kwa hiyo vitendo, Biblia inakuambia uwe nani? Muriuki, tusifiche ukweli. Ukweli inaweka watu huru. Sawa ndugu yangu? Biblia imetuambia kama tunashika maneno ya Biblia tumsujudie nani? Mimi na wewe ni viumbe vya Mungu, tunafaa kumsujudia nani? Mimi ni Muislamu namsujudia Mungu. Wewe Muriuki uko tayari kumsujudia Mungu?
Niko tayari.
Sema ashhadu, ndio tunaenda msikitini. Ndio unashuhudia tunaenda msikitini.
Hata Biblia inashuhudia.
Muriuki. Muriuki. Mchungaji, ngoja, ngoja mchungaji. Kuna mtu ako mbele yako, nilikuita kitambo sana. Na kuna mtu mwingine ako mbele yako. Kwa hivyo tulia. Vile ulitulia pale, tulia. Muriuki. Mimi ni Muislamu, nashika maneno ya Biblia, namsujudia Mungu. Na wewe Muriuki unashika maneno ya Biblia, unamsujudia Mungu, sawa? Uko tayari tumsujudie Mungu tukiwa pamoja?
Niwe Muislamu?
Bila shaka. Bila shaka.
Hapana, sijaamua.
Hujaamua? Haya, tulia hapa. Qur'ani baba. 51 56.
51 56 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Twende baba. Ndio. Ndio.
Inasema sikuwaumba majini na watu.
56.
51 56 umesema mwalimu.
256.
Mbele 200
256, nimekosea baba.
Inasema hakuna kulazimisha mtu katika dini.
Hakuna Mpe mic. Qur'ani inatuambia hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba, maliza aya.
Inazidi na kusema hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Mpe mic. Tunaambiwa hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini, sawa?
Sawa.
Uongofu umepambanuka na upotovu, sawa? Asante sana.
Maana ya uongofu.
Uongofu ni yule ambaye anamwabudu Mungu, anaokoa maisha yake na moto ya Jahannam, anasemekana ni mwongofu. Sawa? Barikiwe sana. Karibu sana. Mpe huyo mwingine.
Sikiliza, sikiliza kwanza Maria.
Sikiliza, tutulia tu hapa, usiwe na wasiwasi. Ndugu yangu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Mwenyezi Mungu, napenda wanadamu wote na nimekukaribisha.
Yes.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamau.
Kamau. Kamau, ubarikiwe sana.
Asante.
Wewe ni Kamau, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe si Muislamu. Asante sana. Kamau, Waislamu na Wakristo sote si viumbe vya Mungu. Na sisi sote tumetokana na Adamu na Eve.
Kabisa.
Au sio hivyo?
Ni ukweli.
Asante sana. Na tumeletwa hapa duniani tumwabudu Mungu mmoja peke yake, sawa?
Sawa.
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Mimi ni mwanafunzi tu, natuliza tuliza tu wageni hapa. Walimu unaona wamekaa huko kwa gari wanapiga research kweli. Hebu uliza swali moja nikupatie mwalimu.
Mimi kulingana na dini yangu,
Kulingana na dini yako.
mi najua Yesu alirudi mara ya pili.
Atarudi mara ya pili.
Alirudi.
Alirudi. Tayari yuko duniani. Sijawahi sikia kitu kama hiyo. Lakini leo nimesikia kutoka kwa Kamau. Na alirudi anaishi wapi?
Si alirudi na tuko na yeye.
Oh, yuko na sisi hapa duniani. Imeandikwa kwa kitabu gani?
Ukiangalia kama Sefania 3 kuanzia 9.
Sefania 3 aya 9. Haya, Ustadh Hassan Kariuki. Ustadh Hassan Kariuki, nafasi ni yako. Ndugu yetu karibu sana.
Hayuko mbinguni, amerudi duniani. Kwa hivyo tusome andiko gani ndio tupate ushahidi?
Kutosha. Ndio watu waweze kwenda nyumbani waende wakasome.
Ni vitabu vingi.
Ya, soma ya kwanza tusikie. Gani? Zefania ngapi?
3 kwanza 9.
Ah, Zefania 3:9.
Haya, Sefania 3 mstari wake wa 9 inasema maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Hapo. Aha. Aha.
Maana
Ngoja kidogo angana simu.
alright.
3:9 soma.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Aha. Ndio. Mpaka hapo?
9 imeisha. 10 niendelee.
Endelea.
Inaendelea na kusema, maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao dua, yani binti za watu wangu waliotawanyika, wataleta matoleo yangu.
Aha.
Siku ile hutayaharikia matendo yako yote ulioniasi.
Haya, mpe mic. Inasemaje hiyo?
Hii inasema huko ndiko kutatoka watu wenye wataniomba na ukweli.
Kisha usonge mbele Shasan. Songe mbele.
Wapi huko?
Huko katika mbele ya mito ya Kushi.
Kumuomba nini? Wewe umetuambia Yesu yuko hapa, si ndio? Sasa kama yuko hapa, si ungetuambia tusome andiko Yesu ameshakuja hapo hapa duniani anaishi na sisi. Iko wapi andiko? Haijasema hivyo hiyo umetoa.
Acha nifanye research kidogo.
Fanya research kidogo. Haya basi, wacha mchungaji aingie hapo, fanya research kidogo. Wacha mchungaji ama ukae tu hapo. Wacha nisalimie mchungaji. Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Asante sana. Karibu sana. Feel at home. Kuna kitu yoyote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu ambaye pengine unaona tunafanya wrong side, haiko sawa katika mambo yetu? Hebu tuulize tuone kama tutaweza. Lakini maajabu tunashangaaga tukija kwa mkutano, nyinyi mnatuuliza tu habari za Yesu ya nani? Wala msiulize sisi maswali ya Kiislamu mjue Uislamu ni nini. Kwa nini hamtuulizagi maneno ya Uislamu? Hata hamjui vitendo vyao, wanafanya nini, kwa nini? Anyway, uliza swali lako.
Okay, asante.
Yeah.
Kwanza wacha niseme kwa nini hatuwaulizi.
Ehe.
Ni kwa sababu hamtuambii.
Hatuwaambii. Sisi tunawaambia hawa watu. Sasa niko hapa, kama hawakuambii wale mnakuwaga nao, basi mimi niko hapa niulize, nitakwambia yote. Yote, na usiogope kuuliza hata swali gani.
Haya, sasa swali langu ni kuhusu njia ya wokovu.
Naam. Njia ya wokovu.
Njia ya wokovu.
Asante.
Na ninataka niweze kuwauliza kama Muhammad ama wokovu unapatikana kwa Muhammad ama ni kwa Yesu. Nataka nisomewe andiko moja hapa katika kitabu cha John chapter 5 from verse 39 to 40. Hiyo inamaanisha ya kwamba mnajua ukweli mnaukataa. Soma hiyo. John chapter 5 from verse 39 to 40.
Okay, hiyo ndio swali eh?
39 inasema,
Haya.
mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. 41 inasema, mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua nyinyi kwa kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Hiyo inasema mnachunguza maandiko, si kwamba mnataka kuyajua.
Mungu, hata kama mnajua ya kwamba yeye ndiye njia ya wokovu.
Biblia imekubali.
Mnakataa ukweli.
Ngoja kidogo. Biblia imekubali watu wachunguze maandiko. 17:11 Matendo ya Mitume. Mpe mic, mpe mic.
Nataka unijibu hapo kwanza.
Ah, ndio la kujibu, ndio la kujibu, ndio la kujibu.
Inasema
17:11 Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku.
Aha. Kwa sababu ya nini? Ndio. Mpe maiki. Kumbe Biblia inasema uchunguze maandiko kila, na wewe unasema tusichunguze nini?
kila siku sio mimi nimesema,
Ah, na mimi ni mimi nimesema.
Biblia imesema kuchunguza ni sawa, lakini ukichunguza unafaa ukubali ukweli. Sasa Biblia
Haya, leta swali. Hujaleta swali mpaka saa hii hujaniuliza swali, nangojea swali lako.
sikia.
Umesema mambo, umekuja kwa sababu ya mambo ya wokovu.
Sasa number 1, nataka niseme ya kwamba mnajua ukweli lakini mnaukataa.
Ukweli gani?
Number 2, nataka niwaambie ya kwamba Yesu ndiye njia ya wokovu pekee. Katika maandiko, soma katika kitabu cha Acts of Apostles
4:12 ama gani?
chapter 4 verse 12.
Sawa sawa.
Acts of Apostles chapter 4 verse 12.
Unajua tu kule unaenda. Unajua tu kule unaenda.
Lazima mtaokoka na mtakubali Yesu ni Bwana.
Kwanza wewe unataka uniambie leo jioni kama umeokoka.
Haya, 4:12 inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Aha. Aha.
13 inasema basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu.
Aha.
Biblia imesema hakuna wokovu kwa jina lingine chini na juu. Jina gani? Jina la Yesu.
Nauliza, anayeokoa ni nani?
Mnatoa mwana anayeokoa. Soma katika kitabu cha
Tuseme tu anayeokoa ni fulani, twende mbele.
anayeokoa ni Yesu.
Ni Yesu anaokoa.
Yeah.
Haya.
John chapter 14 verse 6. Soma tusikie kama sio yeye. Yesu ndiye anaokoa, kuna mwingine.
Haya, 14:6 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu hii hapa.
Haya. Mimi nakupa freedom, utambe utambe kabisa mpaka usiseme ati umenyimwa microphone. Hapana.
Yesu akamwambia, na kweli na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Mimi ndimi njia, mtu haendi ila mpe maiki.
Sasa nataka unijibu hayo maswali.
Haya, nakujibu. Umetuambia anayeokoa ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo wacha nimuulize Yesu, anayeokoa ni nani? Si vizuri Yesu atuambie? Hakuna haja mtetee. Yeye mwenyewe wacha ajitetee. 27, Mathayo 19:27.
19 inasema 23, mwalimu.
27. 23.
Yesu akamwambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
endelea.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nawaambia tena, twende kazi.
Tena ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nawaambia tena. Aha. Aha.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakafanyaje? Aha. Hebu mpatie mchungaji basi. Wanafunzi wameuliza Yesu direct, ni nani apasaye kufanyaje? Kwa hiyo swali anatakiwa ajibu ni nani? Ni yeye. Sikia maneno ya Yesu, amejibu nini?
Inasema Yesu akawakazia macho,
Kwanza Yesu hiyo kitu haikumpendeza, akakaza macho, Akamwambia
akawaambia, kwa Kuokoka haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Alifanyaje? Lakini mpatie. Yesu ameambia wanafunzi wake hiyo swala la kuokoka kwa wanadamu haifanyaje?
Haiwezekani.
Lakini anayeokoa ni nani?
Ni Mungu,
Sio nani?
sio wanadamu.
Na Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu?
Yesu si mwanadamu.
Haya, mpe huyo. Mpe huyo, mpe huyo, mpe mchungaji. Najua mimi nataka tuende taratibu, tusaidiane.
Sio, hapana, simpei.
Mpe mwana.
Nataka kukuprove
Ngoja kidogo. Umesema Yesu sio nini?
Yesu sio mwanadamu.
Haya, mpe huyo maiki. Amesema Yesu sio nani?
Si mwanadamu.
Tuulize Biblia. Yesu ni mwanadamu, si mwanadamu? Lakini yeye ni mwanadamu, lakini yeye ni nabii. Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu Kristo.
Inasemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na nani? Nani huyo? Mwana nini? Nani huyo? Yesu. Mpe maiki.
Nimepewa,
Umeambia watu hapa Maua, Yesu sio nani?
sio mwanadamu.
Na Biblia Paulo anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu nani? Kwani umenyamaza maiki?
Nimesema maiki ya nyamaza,
Microphone imenyamaza? Wewe umeambia watu Yesu sio nani?
sio mwanadamu.
Wewe na Biblia nani anajua zaidi? Kwa hivyo Biblia ikisema kitu unafaa kubali ukatae.
Biblia inasema Yesu sio mwanadamu.
Arudia. Rudia tena.
Nataka
Wacha arudie, usidanganye watu. Hapana, danganya watu, rudia.
hapana.
Msomaji rudia. Msomaji rudia. Anahepa.
Angalie mwenyewe, asiseme tunaongeza vitu vyetu kwa Biblia.
Wewe ako na yake. Wewe soma yake. Chukua yake. Chukua yake usome. Au wewe soma yako wewe, tunataka usome yako. Watu wasikie.
Haya.
Wewe toa hiyo Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Soma yako.
Fungua hapo.
Wacha some yako.
Hajafungua bado.
Fungue kwanza, fungua. Usiogope kukataa kufungua.
Fungua.
Anaogopa huyu. Hataki.
Fungua.
Sababu anajua ni kweli. Na hivyo ndivyo ni.
Timotheo wa kwanza 2:5.
So fungua tusome.
Timotheo wa kwanza.
Wanadanganya watu.
First Timothy
Wewe ukija hapa waambia watu ukweli.
Wewe
Usiwafiche watu maneno.
2:5.
Ambia watu kitu ambayo itawasaidia, inawajenga imani.
Haya, anayo.
Soma 2:5. Amen. Haya, soma yako.
2:5.
Soma yako.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani huyo?
Sasa sikia, inasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Unasema kweli longo?
Kwa hivyo nataka uweze kujua ya kwamba Yesu amepewa mamlaka ya kupatanisha, lakini Muhammad hajapewa. Biblia inasema mpatanishi ni Yesu. Sasa nani atakayewapatanisha?
Hatukuji kwa Muhammad kwanza. Tumalize hii ya Yesu kwanza, kwa sababu kwanza wewe umesema Yesu si binadamu mwanadamu, na Biblia imesema Yesu ni binadamu. Ni kweli longo? Ngoja kidogo mchungaji, ili tumalize hii maneno yote, tuende kwa swali lingine. Saa hii tunaongea, saa hii Yesu wako wapi?
Ako mbinguni,
Nataka watu wasikize vizuri. Saa hii tukiongea hapa saa hii saa 11:30, tunajua Yesu yuko wapi?
ako mbinguni.
Kule mbinguni yeye ni nani? Kule cheo chake ni nani?
Kule mbinguni yeye ni mwana wa Mungu.
Kabisa. Haya, twende mbinguni. Tole hiyo andiko, Yesu ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni.
John chapter 3 verse 16.
Unajua tunaongea mambo ya mbinguni eh? Haya.
Nataka upate kutambua Yesu ni mwana wa Mungu
Saa hii tuko mbinguni.
na kazi yake.
Ngoja kidogo, sitakuuliza kazi.
John chapter 14 chapter 3 verse 16. Somea hawa watu hiyo.
Haya. 3:16.
Haya, tuko mbinguni ama tuko duniani?
Hebu atuambie.
Usinilazimu kujibu maswali. Hebu kwanza,
Sikulazi mchungaji, sijui kwa nini unakuwa na wasiwasi, unakuwa nauliza hivi, na nimekuuliza vizuri, ngoja kidogo, usirukaruke, usirukaruke.
sina wasiwasi, sina wasiwasi. Sikiza. Hapana,
Najua mimi naendaga polepole, I'm a slow learner.
hata mimi nataka pale. Sasa
Nimekuuliza kitu kidogo tu. Angalia mchungaji, mimi Dakika ngapi?
Eh?
Dakika ngapi?
Hata nusu dakika. Sitaki nyingi.
Ah, nimekupa tano. Nimekupa tano.
Sasa nataka tuweze kueleanwa maswali yale tunaulizana. Hata maandiko hayaruhusu tuulizane maswali ovyo ovyo.
Wapi? Wapi imesema hivyo?
Soma 2 Timothy chapter 2 verse 23. Biblia inasema msiulizane, msiende kubishana na kuulizana maswali yenye ambayo hayana maana. 2 Timothy chapter 2 verse 23.
Sasa ngoja kidogo. Ah, nani ameuliza swali?
Ngoja nisome, tusomewe hiyo hawa watu wa
Mbona unatoroka toroka, unaenda hivi unakimbia?
2 Timothy. Si umenipea dakika 5?
Ah, nimekupa nafasi, ongea.
Umenipea dakika 5.
Haya, ongea.
Nataka nisomewe katika kitabu cha 2 Timothy chapter 2 verse 23. Soma hiyo nipe dakika 5 asiyaisha.
Sawa kabisa, inasema walakin uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Maswali, Biblia inasema tukatae maswali ya upumbavu. Kwa hivyo tuulizane maswali yenye ambayo yako na maana. Alafu soma Act of Apostles. Soma katika kitabu cha 2 Timothy chapter 3 verse 6. Maana nyinyi mnasoma Biblia, mnajua ukweli lakini mnaukataa. Soma 2 Timothy chapter 3 verse 16.
Haya, inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki.
Sasa hiyo tumekubaliana ya kwamba kila andiko liko na pumzi ya Mungu na linafaa kwa kuonya watu makosa yao. Kwa hivyo usinisomee yako na utaki nikusomee yangu. Unasikia?
Mchungaji, najua mimi nimekuambia mimi ni slow learner.
Ya sasa
Hapa angalia. Angalia mchungaji. Naona hii watu wote wamekaa hapa. Wameacha kazi zao, wengine walikuwa na nyumbani.
hata mimi
Wanakusikiza wewe na mimi, si ndio? Sikiza, wanakusikiza wewe na mimi, si ndio?
wanataka kujua. Sawa.
Wakitoka hapa watoke na faida waende naye nyumba.
Sawa.
Mimi naweza wapoteza na wewe pia unaweza wapoteza. Mimi naweza waambia kweli na wewe pengine unaweza kuambia ukweli.
Ukweli.
Kwa hivyo yale maneno tutakayoongea hapa iwe ni maneno ya kweli na tutoe ndani ya nini?
Ya kweli. Ya neno.
Ya vitabu, si ni kweli? Sasa tuanze. Wewe umesema mambo ya maswali ya upuzi. Kuna mtu hapa ameuliza swali ya upuzi?
Sio mimi nimesema, ni Bible imesema.
Okay, kuna mtu yoyote katika sisi ameuliza swali ya upuzi?
Ambia Bible ndio imesema.
Na kuuliza, kuna mtu ameuliza swali ya upuzi?
Biblia ndio imesema, sio mimi.
Ah, uko na swali ya kuniuliza?
Swali langu lile ambalo nataka kukuuliza.
Na unaniuliza moja na mimi nakuuliza moja. Sawa? Twende fair.
Sawa. Yeah.
Twende fair game. Ni sawa?
Twende fair game.
Aha, ukiniuliza na mimi nafanya nini?
Nakuuliza.
Haya.
Swali langu lile nataka kuwauliza. Mnasema Yesu ni mwanadamu.
Ah, ngoja kidogo. Sio sisi tunasema. Ngoja kidogo. Ni mimi nimesema.
Wacha nikuulize.
Ah, nauliza swali. Ni mimi nimesema ama ni Biblia imesema?
Ni Biblia imesema.
Sasa laumu Biblia.
Sawa, nipe nafasi sasa nikuulize swali.
Haya, uliza.
Nitakuuliza swali la kawaida, kutoka hapo niweze kusoma andiko moja.
Mimi nataka swali, nangojea swali.
Nataka kuuliza swali. Rais, kwa hiyo ni mfano nataka kukupea. Rais akialikwa kwa sherehe na ashindwe kufika kwa ile sherehe, atume mwakilishi aende pale amwakilishe. Ataketi kwa kiti ya nani? Kiti kile rais angeketi, aongee kwa niaba ya rais, na maneno yale yote ambayo atasema, atasema kwa niaba ya rais. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba rais alikuwa amewakilishwa kwa ule mkutano ama hakuwa amewakilishwa?
Sasa hiyo ndio sasa ndio swali.
Ni swali.
Ni swali ya dini ama ni swali ya dunia? Mambo yetu ya Kawaida.
Ni mfano.
Nataka swali ya dini. Kama una swali niambie nikuulize.
Swali langu la dini. Swali langu la dini nataka kuuliza. Yesu amepewa nafasi na Mungu ya kuokoa ulimwengu. Mbona nyinyi najua hawa nataka kuwauliza nyinyi kama Wasomali mnakataa Yesu?
Mimi si Msomali kwanza. Mimi ni Kikuyu original. Ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a.
Okay, nyinyi kama Waislamu, wewe sawa.
Nĩũraigua gĩtonga? Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a. Nĩũraigua? Ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a akorwo ndũĩ.
Nataka nikuulize,
Na Uislamu si Usomali, Uislamu si Uhindi, Uislamu si Uarabu.
sikuwa nimejua hiyo, nimeiulia, nimejua
Sasa kama hujajua, Uislamu ni dini, Waarabu ni Waarabu, Wasomali ni Wasomali, na Wahindi ni Wahindi, na Wakikuyu ni Wakikuyu, na Wameru ni Wameru.
sawa, hiyo nimejua, hiyo nimekubali, hiyo nimeelewa.
Umeelewa mpaka hapo? Haya, hapo tumemaliza, tumetoka. Haya,
Wacha nikuulize swali kwa mfano, nauliza, nataka swali hii unijibu.
bado mpaka saa hii hujauliza swali. Rafiki yangu huyu naye.
Tuseme kwa mfano mimi ndio nauza soda ama ndio
Wacha mambo ya kuleta mambo ya soda. Sisi hatuna haja na soda, tuna haja na maneno ya Mungu. Jameni, huyu mchungaji anapenda soda sana. Inaonekana kanisani anakunywa soda sana.
Swali langu la direct nataka kukuuliza,
Nataka kuchukua swali ya mtu mwingine kwa sababu umekaa sana. Huulizi swali. Anakataa. Nikimwambia nimuulize hataki. Nikimwambia niulize hawezi. Nikuulize mimi?
niulize.
Nikuulize? Uko tayari kujibu swali langu?
Niko tayari.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Utaiweza?
Si lazima niweze.
Si lazima uweze. Nyakati wa pili 13:22. Hiyo ndio swali langu. Na kuuliza kwa kitabu chako.
Mbona mimi ulikataa nisome yangu kutoka kwa maandiko?
Angalia sasa. Sasa amesema nimuulize. Tena tena anakataa. Sasa basi unataka nini? Basi mpatie ule, mpatie nani? Mwalimu, mpatie ule kwanza tuongee na nani? Nani alikuwa anaongea vizuri sana? Mpatie rafiki yangu.
Muriuki.
Mpatie Muriuki.
Muriuki anayo.
Muriuki. Hali yako Muriuki namna gani?
Nzuri.
Uko salama? Najua nyinyi mmeenda na mwalimu sana, mkaenda vizuri na nimefurahia sana vile umeenda vizuri. Si ndio? Una swali lingine ungetaka kutuuliza sisi? Kuna swali lingine ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Hebu uliza.
Waislamu kwa nini wanasema Yesu alikuwa mtume ati si mwana wa Mungu?
Asante sana. Unaona pastor? Sasa mfuasi wako anakuwa best kukuliko. Anaenda direct to the question. Lakini wewe unasema nikisema nikuulize unakataa. Nikisema niende nini hutaki. Sasa mpaka mimi nashangaa. Sikia nani vile anauliza swali. Anasema kwa nini Waislamu wanasema Yesu ni mtume? Sio vitu hivyo vile nani? Tunasema ni mtume kwa sababu ni Korani yetu inasema. Inasemaje Korani? Korani 3:49.
3:49 Qur'ani.
Ama nianze 45 ndio uweze kuelewa vizuri.
Aya safi ninayo hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariamu, Ndiyo,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo,
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Hii inaeleza habari ya Yesu kuzaliwa kwake na miujiza yake. Aliongea akiwa mtoto mdogo kabisa.
na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nipateje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa?
Endelea.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu
Ya Torati
na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hebu mpatie. Korani imesema Mungu atamfanya mtume kwa wana wa nini?
Waisraeli, sawa? Sasa je, naye Biblia inakubaliana na hii maneno ya Qurani ya kwamba Yesu pia ni mtume? Waebrania 3:1. Tuone kama iko sawa.
Kitabu ni cha Waibrania 3:1.
3:1.
Waraka wa Waibrania 3:1 hii hapa inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu
Inasemaje? Kwa hiyo iwe watakatifu, na mimi najua yeye ni mtakatifu.
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo.
Endelea. Mtume. Nani? Mpe. Kumbe hata Biblia inakubali Yesu ni mtu na Korani imekubali Yesu ni mtu.
Ni mtume. Ni mtume.
Mimi nimesema rongo?
Hapana.
Nimesoma nini?
Korani inasema hivyo na Biblia inasema zote.
Iko sawa maneno? Hiyo tumeenda draw. Iko sawa?
Hapo tuko sawa.
Haya. Leta ingine. Leta ingine. Leta ingine. Leta swali ingine. Na kama kuna mwingine ako na swali, kuna mwingine ako na swali. Sitaki kufungia watu. Kuna mtu mwingine ako na swali?
Hiyo ndio sababu. Excuse me.
Kuna mtu mwingine ako na swali?
Hiyo ndio sababu tunasema si mwana wa Mungu.
Nani anasema si mwana wa Mungu? Sisi tunasemaga si mwana wa Mungu. Waislamu tunasemaga hivyo. Waislamu tunasemaga ni mwana wa Mungu. Na nyinyi mnasemaga ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sisi hatusemi ni mwana wa Mungu. Sisi hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu
Sisi tunasema ni mtoto wa Mungu wa pekee.
wa pekee. Kwani Mungu ako na watoto wangapi?
Sisi wote ni wa Mungu.
Hiyo ni wa Mungu. Nyinyi ni viumbe za Mungu ama ni watoto wa Mungu?
Ni viumbe wa Mungu.
Sisi ni viumbe wa Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye alituumba sisi so.
Mungu hakuzaa. Mungu hakuzaa, aliumba.
Mungu hawezi zaa. Sasa hana bibi, atazaa namna gani?
Hakuna.
Wanaozaa ni wanadamu na wanyama na wadudu. Lakini Mungu anaumba.
Anaumba.
Ndio sisi tunaitwa viumbe vya nani? Vya Mungu.
Kama Mungu anaweza sasa, anajiumbia wake wengi sana wazuri.
Hapana. Ai, sasa Mungu, angalia, angalia. Hebu sikiza Korani vile inasema kuhusu Mungu. Kuhusu mambo ya Mungu kuwa na mke. Hebu sikiza Korani au niende kwa Biblia. Korani 6:101.
6
Mungu hana bibi, anakataa kabisa. Haya, 6:101 kwa kitabu cha Korani.
nishafika. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye amefanyaje? Yeye ameumba hii mbingu na ardhi hii tumekalia, tunaona ikiwa safi, ardhi ni mzuri, hewa safi,
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Na nini? Unasikia Korani imesema Mungu hana nani? Hebu mbe.
Hana mke.
Hana mke, sawa. Funga Korani, fungua Biblia 51 Isaya.
Kitabu ni cha Isaya
Tuulize Biblia kama Mungu ako na bibi.
51. Swafi hii hapo inasema, Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu?
Inasemaje? Bwana Mungu asema hivi. Nini?
Hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye.
Ambaye mbe microphone. Kumbe Biblia nayo inasema iko wapi barua ya divorce certificate ya mama wenu ambaye mimi niliachana na?
Nani?
Kumbe Mungu anakataa hana nani?
Hana mke. Ndio sababu anaitisha divorce letters.
Si ndio nauliza. Kwa hivyo kusema Mungu ako na mwanamke, hiyo ni mambo mabaya sana. Kwa sababu Mungu ameumba hawa wake wote wako duniani wameumbwa na Mungu, si ndio? Wao wanawake tunaoa wote wameumbwa na nani?
Na Mungu.
Wameumbwa na Mungu. Kwa hivyo sisi sote ni viumbe vya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa na mimi nikuulize swali moja. Nikuulize swali moja. Na mimi niulize moja, hata mmeniuliza sana, si ndio? Hata mimi nauliza swali moja. Sisi Waislamu tumekubaliwa na dini yetu tuoe wanawake wanne kama tuna uwezo. Na kule kwenyu mnaoa wake wangapi?
Ni moja.
Moja. Hiyo moja nani alisema muoe moja?
Unajua Biblia iliandikwa na many authors wengi. Waandishi wengi wale wameandika Biblia na kila mtu anaweza kipiwenge kulingana na vile anaelewa.
Anaelewa. Lakini nikuulize, Zamani hata kabla tuseme, hebu tuanze kwanza pako hapa kwetu, alafu tukuje kwa Biblia, alafu tuulize Biblia, tuulize Korani, si ndio? Hapa zamani wale wazee wetu wa zamani wakati ya Mau Mau walikuwa wanapigana na wazungu, walikuwa na wao wake wangapi?
Wengi hata baba yangu alikuwa na wawili.
Walikuwa na wawili. Mimi babu wangu alikuwa na watatu. Alikuwa na nini?
Na watatu.
Na watatu. Unasikia? Na katika kabila zote za Afrika hakuna kabila ambayo ilikuwa na wao mke moja wazee. Ni kweli rongo? Ni kweli rongo?
Kulingana na uwezo wako.
Kungana na uwezo wako, si ndio? Lakini alipokuja mzungu akasema uoe mke ngapi?
Mmoja.
Kuna pahali popote katika Biblia inasema uoe mke moja?
Hakuna mahali nimeona, siona.
Ibrahimu alikuwa na wanawake wangapi? Baba yetu wa imani, wake wangapi?
Watatu.
Musa alikuwa na wake wawili. Daudi alikuwa na 9. Suleimani alikuwa na wanawake 1000.
700 na konkubini 300.
Kumbe unaelewa? Eh? Sasa sikia maneno sasa, sikia habari sasa. Sikia habari, alafu nitakuja kwa Uislamu nikueleze kwa nini vile tunaambiwa tuoe, sawa? Mpatie huyo, wacha nianze na kitabu yako, sawa? 4:19 kitabu cha Mwanzo. Hakuna pahali umekatazwa kuoa mke wa pili. Na ndio naona nani? Unaitwa nani? Muriuki. Ndio naona katika sehemu za Waislamu hii mambo ya ukimwi iko chini sana katika Kenya. Pale Waislamu wanakaa kama kuna Northeastern. Kwa sababu wale, unajua watu tuacheni kudanganyana. Wewe Muriuki ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Na siku hizi chakula, unajua ile chakula tunakula siku hizi. Chakula ambayo ina joto mingi. Si unajua?
Ndio.
Eh? Sasa hii chakula tunakula iko shida. Wewe unadanganya bibi yako uko na mke ngapi?
Mmoja.
Na kumbe kule Meru umeweka njeri huko.
Ni kweli.
Si ndio? Si ndio?
Ni kweli.
Alafu kule kwingine kunaitwaje?
Huko Lare.
Huko Lare uko na mwingine, yani mpango wa kando, si ndio? Ndio naona wazee wakati wanakufa, unaona mama amejitokeza, anakuja na watoto copyright na watoto wako. Anasema hakuna kuzikwa huyu mtu kwa sababu alikuwa bwana yangu. Na kweli familia yako ikiangalia wanaona hapa hata tukienda kotini hakuna haja ya kwenda kotini. Hawa watoto ni wake copyright. Sasa inabidi mkae shura nyumbani mwanze yani kuongea na huyu asiende kotini, mmalizane hiyo maneno. Lakini hiyo haitakikani. Inatakikana ukitaka kuoa afadhali uambie mke wako ataoa mke mwingine, si ndio? Kwa sababu hii kuhanyahanya hivi kwenda kwa mwingine, unaweza kwenda kule katoa ugonjwa mbaya kama ukimwi, unaleta wapi?
Nyumbani.
Lakini ukiwa na wawili ukimwi utapata.
Hapana.
Unaona maneno hiyo? Ndio inakuwa hivyo, sawa? Haya, 4:19 soma.
4:19 kitabu ni cha Mwanzo. Inasema Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Ukihesabu kutoka kwa Adam, Lameki ni mtu wa saba. Alikuwa na wake wangapi? Tumeanza moja huyo. Na Mungu hakukasirika naye ameoa wake wawili. Twende kwa Musa. Musa anasemaje? 21:15 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 21:15.
Inasemaje? Inasema nini?
Ninayo hii hapa, inasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Musa anaambia wana wa Israeli, ikiwa mtu ana wake wangapi?
Wawili.
Kumbe wakati ya Musa pia watu walikuwa na wake zaidi ya ngapi?
Na mmoja.
Kwa sababu Musa anaambia wana wa Israeli, ikiwa mtu ako na wake wangapi?
Wawili.
Si tusonge mbele. Nyakati wa pili 11:21. Na kuhesabia tu. Na kuhesabia tu.
Inasema 21 hii hapa.
Aha.
Rehoboamu
Huo ni mwingine alikuwa anaitwa Rehoboamu, na nafikiri umesoma habari ya Rehoboamu sana. Aha.
akampenda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 14.
Aha. Ndio. Wewe pastor, wacha nani asikize pastor, wacha kusumbua nani Muriuki. Wewe sio na maswali. Wewe kwanza tulia kwanza, wacha kumsumbua Muriuki. Muriuki ni mtu mjanja, anaelewa. Hata Biblia anaisoma vizuri. Eh? Haya, soma hiyo andiko.
Maana alioa wake 14.
Kumbe Rehoboamu naye alikuwa na wake 10 na ngapi?
Na wanne.
Hawa ni watu watatu sasa, sawa? Sikia wa mwisho wa 4. 13 hapo hiyo umesoma 13:21. Kuna mwingine.
21 inasema ila Abiya akapata nguvu.
Yaani ile Abia akapata nguvu, lazima ukioa uwe na nguvu. Sio kula kule githeri hapa, hata usiseme tuko na nguvu, hata zingine ndio naona vijana wengi Vijana wengi wameingia mambo ya pombe. Sasa mnakunywa pombe, unalewa kila siku, unaenda nyumbani ukiwa mlevi, mpaka sasa unakuta mtoto wako, wewe unazaliwa mtoto na jirani. Hey, unashindwa kuzaa, jirani yako anakusaidia. Ukiangalia mtoto akizaliwa anafanana na jirani, kwa sababu umekunywa pombe hata uendi nyumbani. Wachana na pombe vijana. Pombe inaharibu, inawasumbua nyinyi. Unapata kijana mdogo wa miaka 25 anakaa kama kijana, kama mzee wa miaka 55. Amekunywa, amegongwa huko, hana meno, hana nini, amegongwa ngumi huko, meno imetoka, amegongwa ngumi nyingine huko, ameharibiwa uso. Sasa wachane na hizi vitu za pombe. Vijana. Hao mnasemaje? Wachane na pombe, pombe haisaidii kitu chochote. Pombe kwanza hata Biblia imekataza, Korani imekataza. Kunywa, hapana kunywa pombe. Pombe sio kitu mzuri. Soma andiko.
Si ni namna hiyo. Ila Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Unasikia? Huyo naye ni mwingine. Kwa hivyo katika kuoa, katika Biblia sijaona pahali popote umekatazwa uoe zaidi ya mke mmoja. Unless mtu adanganye watu. Katika Korani tunaambiwa ukitaka kuoa si lazima ate uoe wake. Unajua watu wanafikiriaga ate Korani inasema lazima uoe wanawake wanne. Sio hivyo Mungu anasema. Korani 4:2. Soma.
Haya.
Na ndio mic.
Haya, nafasi atapata sasa.
Atapata saa hizi tu.
Tusome Qur'ani.
4:2.
Safi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha.
Inasema 4:2.
Aha. Ama tatu.
3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Aha. Aha.
Basi oeni mnaopenda katika wanawake.
Kwanza katika Korani tunaambiwa tuoe tunaowapenda katika wanawake. Mwanaume ameumbwa katika umbile la kupenda. Sasa Mungu anakuambia uoe mwanamke ule unapenda. Kuna wanaume wengine wanapenda kuoa wanawake warefu. Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake kuoa wanawake wafupi. Kuna wanaume wengine wanapenda kuoa wanawake wale wembamba. Kuna wanaume wengine wanapenda ile mnasemaga ni tractor, eh? Yaani akitembea hivi ni kama anakuja pande hii. Wanaume wako hivyo. Si unaona wanacheka? Wanakuwa hivyo wanaume wanachagua. Mungu anasema uchague. Usichague mwanamke tena uanze kusema hata ningejua mimi singekuoa wewe. Hapana, chagua kwanza. Angalia, ukiona hiyo chombo ni sawa, nenda mwambia baba yako, endeni kwa wazee, mmalize kazi. Mambo inakuwa safi kabisa. Endelea, maliza.
Maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu,
Wawili au watatu au wanne tu, maliza.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Mungu anasema kama uwezani na hawa wanawake wanne, ufanyaje?
basi oeni mmoja tu.
Kama injini yako ni ya tuktuk, uoe ngapi? Si unajua injini ya tuktuk, si unajua tuktuk vile inaendaga hapa toro toro toro, unajua hapa. Mungu anasema kama injini yako ni hiyo, basi oa ngapi? Lakini wewe kama ni lori kama ile, uwe na ngapi?
4,
Na kama wewe ni trailer, uwe na ngapi? Kama wewe ni tingatinga ya kubomoa mawe, unakuwa na ngapi?
1.
Mambo inakuwa safi. Lakini lazima uwe na nguvu mara mbili. Uwe na nguvu ya mfuko na nguvu ya kibinadamu. Si hata uwe na wanawake wawili, unaenda kula githeri pale. Na unajua ke hii wiki uko pande hii na wiki ile nyingine tuko pande ile. Utafanya msichana wenyewe aende kwao. Si ndio? Kwa hivyo umeambiwa kama unataka kuoa, kama huwezi oa mwanamke mmoja. Korani imekubali. Kwa hivyo ndio naona wanautia hata Waislamu wote wanawake wengi. Hapana, kuna ule ako na moja, kuna ule ako na mbili, na kuna mwingine ako na moja. Ni wengi tu wako na hivyo. Tumeelewana hapo? Haya, swali la mwisho na sasa nataka niulize nani? Swali la mwisho kwa sababu naona saa 12 na dakika 18. Kwa hivyo swali moja tu la mwisho. Mchungaji ni unataka kuuliza? Sasa nimekupatia chance. Madada nitawakaribisha kesho. Kuna dada kuna swali akitaka kuuliza kabla sijapeana kwa mchungaji kwanza. Kuna dada yote akitaka kuuliza swali? Wewe dada una swali? Kama una swali nitakupatia nafasi. Sisi ni watu wazuri, tunapeana watu nafasi waulize maswali. Najua kule kwenye nyinyi wampeaga watu nafasi waulize maswali, lakini sisi kwetu msikitini hata imamu yule anatufundisha katika msikiti pengine ameongea kitu na tunaona si sawa, wala tunainua mkono.
Namna gani shaka? Hiyo maneno ni kitabu imesema ama ni mtume amesema ama ni Mungu amesema? Tunauliza. Haya, mchungaji, unajua chance ni kidogo eh? Ambayo kama dakika 5 hivi, sawa?
Yeah.
Sasa uko na swali ungetaka kuuliza, na usirudi kule tulikuwa mwanzo, twende kwa kitu kingine. Lete kitu kingine mpya tuendelee.
Kitu kingine mpya, swali langu ni je,
Yes.
sisi wa Kristo tunaamini tukimfuata Yesu tutapata wokovu.
Yes.
Unaweza kutuonyesha wapi katika maandiko ni wapi ambapo tukimfuata Muhammad tutapata wokovu?
Tutapata wokovu. Okay, haya, sawa. Patie microphone. Korani 3:31, alafu nisomee Korani 43:68.
Haya, Qur'ani 3:31.
Ehe.
Safi kabisa ninayo.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, nifuateni mimi.
basi nifuateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Ndiyo. Aha. Aha. Umeelewa mpaka hapo?
Swali lingine,
Sijamaliza. Sijamaliza, acha nimalize swali yako. Na kumalizia swali yako, mpe huyo. Baada ya kusamehewa, Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu, baada ya hii mambo yote ya duniani, kuchoka, kusali, kufunga Ramadhani, nini nini tutapata kwa Mungu? Anasemaje? Korani 43:68.
Inasema
Kwetu ni raha, mchungaji, raha juu ya raha. Sikiza maneno.
raha kwenda mbele.
Ehe.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Angalia Mungu vile address sisi, anasema enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Yaani siku ya kiyama sisi hakuna wasiwasi, hatutakuwa na uoga wala wasiwasi. Mungu ametuwekea kila kitu wazi. Ehe.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Yaani tukiwa duniani tuliamini maneno ya Mwenyezi Mungu.
na walikuwa Waislamu kamili,
Ehe. Na tulikuwa Waislamu kamili.
wanaambiwa ingieni bustanini, yani peponi,
Yaani tuingie paradise, tunaita jana kwa Kiislamu. Tuingie paradise na nani?
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na nani? Ehe. Tunafurahishwa nini? Korani 15:47 ndio tunafurahishwa. Aya 47
15:47 Qur'ani hii hapa inasema hivi: na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao, na watakuwa ndugu wenye kupendana,
inasemaje? Aha. Yaani kule peponi tutakuwa mandugu, ile chuki ya duniani hakuna tena. Ehe.
waliokaa juu ya viti vya kifalme,
Angalia, sisi tunaenda kukaa katika viti za kifalme.
wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa.
Unaona sasa mchungaji. Sasa Waislamu, ukiwa Muislamu ndio hivyo. Sasa wewe umeniambia wewe unaenda katika ufalme wa Yesu, ni kweli?
ufalme wa mbinguni kupitia Yesu
Wewe uko katika hiyo ufalme? Uko ama huyuko?
ndio ninaenda kupitia kumwamini.
Nauliza, katika ufalme wa Yesu wa mbinguni, wewe uko katika list?
Mimi niko katika list kwa sababu nimemwamini.
Haya, wacha tuulize Biblia kama uko katika list. 21:12 na 21:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
21:9 Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana. Nataka kujua kama rafiki yangu mchungaji mzuri kama ako katika hiyo list ya wale watu wataingia paradise.
inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami, njoo huku, yule bibi harusi mke wa mwanakondoo.
Ehe. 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 Akasemaje? Nikuonyeshe nani? Ehe. Endelea.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu
Aha. Aha. Ule mji mtakatifu siku ya kiyama, New Jerusalem. Ehe.
Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani safi kama bilauri.
Mpya. Ehe. Ehe. Yaspi. Ehe. Ehe.
Ulikuwa una ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12,
Ehe. Huyo mji mpya New Jerusalem uko na milango 12. Endelea.
na katika ile milango malaika 12
Katika kila mlango Iko hapo majina ya wana wa Israeli. Uniambie mlango wako ni gani? Nimalizie na hiyo.
Inasema 7 nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
Wale walio muhuri ndio hawa wanaingia ile New Jerusalem, ndio hawa.
katika kila kabila ya Waisraeli, wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu na wa kabila ya Benjamini.
Wayuda moja, ya Rubeni, twende. Kabila ya Wewe uko hapo? Short and clear.
Mimi niko hapo.
Haya, nitolee jina lako hapo katika hiyo kabila 12.
Jina langu mimi ile jina niko nayo hapa sio ile tutaitwa nayo mbinguni.
Kwani wao wanapinga Biblia? Hiyo ni ufunuo, Revelation of John, mambo itakayokuja ya mwisho.
Mahali jina yangu iko John chapter 1 verse 6.
Haya, anyway, mchungaji. John,
John chapter 1 verse 6.
mchungaji, ngoja kidogo.
Ni jina yangu na kuonyesha.
Ngoja kidogo. Unajua iko 25 na swala inasimama na 30 na dakika 5 ni kufunga vyombo. Kwa hivyo fanya hivi mchungaji. Kesho ndio siku ya mwisho hapa. Sisi tunaenda safari. Tulikuwa safari, tumetoka Marsabit tumepitia hapa. Kwa hivyo kesho ni siku ya mwisho. Kwa hivyo ukipata time kuja mapema saa 10 na kuanzia saa 10:30 tuendelee. Sawa mchungaji?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Haya. Kwa hivyo endeni salama, mfike nyumbani salama na Mungu awabariki. Na mkifika huku msalimiane. Namna gani? Ama sivyo? Haya, sawa sawa.